Mimi ni Jacob Ekalo kutoka kijiji cha Hulahula, ni former chief kwa area hii ya Hulahula, na kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuweka sisi mpaka saa hii kwa usalama, mvua ile tulipata. Pia leo tulikuwa na warsha ambayo inahusu maisha yetu ya kawaida hapa Hulahula, na huu warsha ulikuwa umeletewa na watu wa kaunti ambao wanasimamia idara fulani fulani. Mambo yale tumeyaongea yanatuhusu sisi wananchi hapa Hulahula. Ni kama tumeongea mambo kama watoto ambao wanapata mimba wakiwa wadogo, pia wengine wanaolewa wakiwa chini ya miaka 18, na pia tuliongea mambo ya gender violence ambayo inatendeka kwetu sana, isipokuwa watu hawaangazii waonekane nje. Na pia ingine ni drug abuse ambayo imethiri watoto wetu zaidi, hata watu wazima. Na pia hayo tumeongea kwa marefu sana. Ni kweli walitueleza, lakini ni mambo kila siku tunajua yanatendeka kwetu. Na pia mambo ya drug abuse ambayo imethiri vijana wetu na watu wazima pia. Haya yametupatia moyo pia ikatusukuma kuona ya kwamba kumbe mambo mengi sisi wenyewe wazazi, wananchi wa hapa tuna uwezo wa kufanya haya mambo yabadilike. Kwa hivyo nawashukuru wale walituletea, na tunaona mwanga mbele yetu. FGM pia tuliongea kwa kirefu, ambayo kitu ya dunia mzima sasa inafata, na tulijua inadhiri akina mama zaidi au wasichana zaidi, lakini tunajua ya kwamba haya mambo ya FGM yanatendeka, hata kama ni siri yanatendeka, lakini lazima tutaweka kifua mbele tusukume mambo hayo ya FGM yapungue au hata yakwishe kama yanawezekana. Jambo jingine ni kwamba bado hapa kwetu na area nyingi kuna HIV infection inaendelea. Isipokuwa watu wananyamaza tu hawaongei, lakini tunaona kuna watu wengi wanaambukizwa, na itakuwa jukumu letu sisi wenyewe kuangazia. Kweli tunajua kwamba watu wetu wengi ni kama hawana habari, wengine hata ni kutojali, hawajali, wengine hawana ile elimu ya haya mambo. Na kwa hivyo ni jukumu letu sisi wananchi, badala ya kuongojea mtu kutoka nje, ni jukumu letu hasa sisi wale ambao tunafahamu, wawe machief, wasee kama sisi, stakeholders wote, tuone ya kwamba haya mambo tumejadili yamebadilika katika sehemu zetu za Rendille hasa, kwa sababu sisi ni watu ambao tuna desturi moja, tuna mienendo yetu ni moja, na tunaona kwa sababu kama ni homa, tukipata Hulahula, homa hiyo lazima itaenea. Kwa hivyo tunataka kukamilisha ya kwamba tusipate homa ambayo inaweza kwenda kudhuru wale wengine. Naomba Rendille wenzangu, wazee wenzangu, akina mama, vijana, tutege masikio, tujue ya kwamba hatari iko mikononi mwetu na inatufata, na hatuwezi kuongojea wengine. Ni jukumu letu sisi kubadilisha haya mambo, watoto wetu watusikie, na pia watu wazima tuwe mifano mema mbele ya watoto wetu. Kama ni mambo ya kukula miraa, kama ni mambo ya kukunywa vinywaji kama ya chang'aa nini, sisi wazazi tuwe mang'aa, no, sio mang'aa, lakini tusiwe mang'aa, lakini tuwe taa mbele ya watoto wetu, wasiige mifano yetu ambayo sisi tunakula miraa, sisi hapana. Sisi tutende mema, tuwe mifano mema mbele ya watoto wetu, ili wapate waige nuru kutoka sisi. Kwa hivyo, kwa hayo machache, naomba yale nimeongea wote wasikie tafadhalini sana, na tujaribu kugeuza dunia yetu iwe dunia ya taa iko mbele yetu. Tujue, tuseme ukweli, tusifiche mambo ambayo hayatusaidii. Nataka kuongeza tena, kuna jambo ambalo hatukuongea huko, lakini mimi nikiwa mzee tena nikiwa former chief ya mbele, nataka kuna mambo ya wizi ya mifugo. Sisi Warendille lazima tujue ya kwamba Haya mambo tunafanya kwenda kuiba, hawa warani wetu kwenda kuiba mara kwa mara, wanaenda kudhuru wengine, ni mambo ambayo haitakikani. Serikali haitaki, sisi pia tumeamua ya kwamba hatutaki watu wanakuja kusumbua jirani zetu kuiba au hata kudhuru, kuua mtu au kusimama barabara na kupiga magari. Haya mambo ni mambo ambayo haitakikani, ni mambo ambayo silipitwa na wakati. Tuongee na warani wetu, tuongee na watoto wetu, tuache mambo ya kwenda kuiba mifugo kutoka wengine. Kwa hivyo, kwa sababu kila mtu anapenda mifugo yake, naomba hawa warani tafadhali mukae. Yule anaenda kutafuta kuomba kitu au ng'ombe kwa ndugu yake, tunawabariki, lakini wale wanaenda kuiba au kuchukua mali ya wengine bila nini, tumewalaani, wajue tumeeleza hivyo, na hatutaki watu napita area hii yetu, eneo yetu kwenda kuchokoza jirani zetu. Kwa hivyo hayo machache nasema asante. Naomba tu yale nimeongea watu waweke manane, wasichukue kama mzaha. Asanteni sana.